Katika maji ulibatizwa, Mungu akamilishe ndani mwako aliyeanzisha katika ubatizo. Mwili wako ulikuwa hekalu la Mungu, tunaomba akupe furaha ya milele. Naomba sasa ndugu sote tuchukue udongo mikononi, tusiweke. Ndugu sote na wahusika wote.
Ndugu wote tunaomba tuchukue udongo, familia hapo, mzee wake, mama yake na ndugu jamaa na marafiki, kama ambavyo amesema katekista pale, tuwagawie udongo kwa ajili ya zoezi linalofuata, na kama tuko tayari katekista, tunaweza tukaendelea.
Wewe ni mavumbi, utarudi kuwa mavumbi, lakini Bwana atakufufua siku ya mwisho. Naomba sasa tuweke kaburini.
Naomba tuchukue udongo sasa tuweze kuweka kaburini kama ambavyo mwongozo umetoka kwa kiongozi wetu wa kiroho katekista. Kinachofanyika sasa, ndugu waombolezaji, ni kuendelea kuweka udongo kwenye kaburi la kijana wetu Renatus Vitalis ambaye ametutoka siku kadhaa zilizopita. Kwa hiyo tuendelee kuweka udongo, tuendelee kuweka udongo, na kwa namna yote ile kiongozi wangu wa kiroho utakapoona unaweza kuendelea.
Sasa naomba tukae mbali, mafundi waweze kuweka vizuri na kufunika kaburi. Tukae mbali mpaka watakapokuwa tayari, tutaendelea na ratiba inayofuata.
Asante kiongozi wa kiroho Katekista Jora Mpima kwa mwongozo huo. Kinachofanyika sasa kwa sisi wengine ambao tuko mbali ni mafundi sasa wanawekeza, kwa maana wanawekeza nyumba hii ambaye ndani yetu amepumzika mdogo wetu Renatus Vitalis, na baada ya hapo tutaendelea na ratiba nyingine. Tuendelee kuomboleza kwa nyimbo za maombolezo. Mafundi atakapomaliza nitamkabidhi tena kiongozi wetu wa kiroho. Asante.
Shafunika kwa juu. Kwa hiyo yale mambo mengine tutaendelea mara baada ya kumaliza ibada hii, tutaendelea na zoezi la mashada na mambo mengine. Kwa hiyo sasa nirudishe itifaki hii kwako kiongozi wetu wa kiroho kwa ajili ya kuendeleza na kama inasumbua, chukua hii ya kwangu ili tuweze kuendelea. Uko sawa? Asante Zembwela, karibu.
E Mungu, siku zako hazina mwisho na rehema zako hazina idadi. Utukumbushe daima ya kwamba maisha hapa duniani ni mafupi na ya kwamba hatujui tutakufa lini. Roho wako Mtakatifu tuongoze katika utakatifu na haki siku zote za maisha yetu, tufike salama katika ufalme wako kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Aidanus Vitalis, raha ya milele umpe Bwana, apumzike kwa amani. Raha ya milele uwape Bwana, wapumzike kwa amani. Iandikwe ishara ya Bwana mkombozi wetu Yesu Kristo aliyekukomboa kwa ishara hii, upumzike kwa amani. Namuomba baba mzazi. Kwa ishara ya msalaba tuokoe. Mashahada ya maua walioandaliwa kwa ajili ya mashahada.
Asante katekista. Sasa waombolezaji, kinachofuata tunaingia kwenye zoezi la mashada na tayari ratiba ya kwanza au shahada la okay. Shahada tunaomba katekista pita kwa kule, mpe katekista shahada la kwanza, mpasie pita kwa hivi. Shahada la kwanza tunaomba utuongoze mchungaji Amini, kiongozi wetu wa kiroho katekista Jora Mpima anaweka shahada. Asante. Anafuata sasa shahada lingine ni kwa wazazi. Shahada moja naomba wapatie wazazi wa marehemu, kwa maana ya baba pamoja na mama. Wao watashika shahada moja. Tunaomba tunyanyuke tafadhali. Mzee, tunaomba tushike hapo. Kamata shahada hiyo, tunaweka kwa pamoja, tunaweka kwa pamoja. Hao ni wazazi wa marehemu Renatus Vitalis, kwa maana ya baba yake pamoja na mama yake. Asante, naomba turudi tuketi. Shahada linalofuata ni shahada la bibi. Tafadhali bibi, Shahada moja tunaomba tumpasie bibi. Huyu ni bibi yake na Donatus Vitalis ambaye anakabidhiwa shahada hilo. Tunaomba uweke shahada kwa kijana wako huyo. Asante, asante, asante. Shahada linalofuata naomba litaenda kwa upande wa baba. Wawakilishi kutoka upande wa baba wa familia, tunaomba muweze kukabidhi. Baba wadogo, ndugu wote upande wa baba tuingie hapo, au kuna baba zake wadogo na watu namna hiyo, mashangazi wote upande wa baba wote, mashangazi, baba zake wadogo na vitu kama hivyo. Asante. Shahada inayofuata ni upande wa mama, upande wa mama yake na ndugu zake wote. Upande wa mama tunaomba msogee kwa pamoja kuja kuweka shahada. Upande wa mama yake Donatus Vitalis, karibuni, karibuni sana. Hao ni upande wa mama wanaweka shahada hilo. Wadogo zake, hao ni wadogo zake. Tunaendelea sasa. Upande unaofuata timu Jua Kali series, wawakilishi wa series ya Jua Kali, kwa sababu hamwezi kuja wote, tunaomba wawakilishi kutoka Jua Kali ambao mmefanya kazi na marehemu kwa muda mrefu sana kupitia Maisha Magic Bongo. Zembwela, asante. Cha usiku Lukinga, hao ni wawakilishi. Asante, asante, poleni. Shahada inayofuata tunaomba wawakilishi wa madancers. Tunafahamu kwamba marehemu alikuwa akifanya kazi na madensa mbalimbali Tanzania. Tunaomba wawakilishi muweze kuweka shahada. Huyu anaitwa Samson, mmoja kati ya vijana ambao alikuwa akifanya nao kazi ya kudance kwa muda mrefu kupitia wasanii mbalimbali. Yeye amewakilisha madensa, lakini pia wasanii mbalimbali ambao wako hapa. Shahada inayofuata Huba Series, tunaomba wawakilishi kutoka Huba Series. Wawakilishi kutoka Huba Series, tunaomba msogee kwa ajili. Asante Ben Kinyaia ambao unawakilisha Huba Series. Asante. Wawakilishi kutoka Mama Ongea na Mwanao. Wawakilishi. Okay. Okay, nadhani tuendelee tu. Nadhani nimeambiwa hapa wako mbali, na tunaweza tukawakilisha. Asante. Asante katekista. Sasa naomba nirudishe itifaki hii kwako. Zoezi la mashahada tumelikamilisha. Kwa hiyo utaniongoza baada ya hapa, haya mashahada yatatoka kwa ajili ya kuapisha mafundi mara baada ya kumaliza itifaki yako. Asante. Kwa niaba ya familia tunaomba aliandaliwa kwa ajili ya shukrani. Aliandaliwa kwa ajili ya shukrani kwa maana msemaji wa familia. Okay, sawa, karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.